Karibu tusome na Taasisi ya Elimu Tanzania.
Habari wanafunzi na wazazi mlipo majumbani. Kwa jina naitwa Michael Somboko, ni mwalimu wa somo ya science. Leo tutajifunza umahiri unaoitwa kutunza afya na mazingira, lakini tutajifunza zaidi katika sehemu inayoitwa kinga ya mwili. Kinga ya mwili ni nini? Kinga ya mwili ni uwezo wa mwili kupambana na viini vya magonjwa. Viini vya magonjwa ni vipi? Binadamu anaweza kushambuliwa na viini mbalimbali vya magonjwa. Mfano, binadamu anaweza kushambuliwa na bakteria. Bakteria ni vimelea vinavyosababisha magonjwa mbalimbali, mfano kifua kikuu, pepopunda na mengineo. Kimelea kingine kinaitwa virusi. Virusi ni kimelea kinachosababisha magonjwa mbalimbali, mfano ukimwi na corona. Kuna kimelea kingine kinaitwa fungus. Fungus ni kimelea ambacho huwa kinashambulia sana watu hasa sehemu za miguu na kadhalika. Sasa ili mwili uweze kupambana na hivi vimelea, unatakiwa uwe na kinga mwilini. Kinga ya mwili inatoka wapi? Kinga ya mwili inatoka katika sehemu ya damu inayoitwa seli hai nyeupe. Damu ina sehemu zifuatazo. Damu imegawanyika katika makundi mafuatayo. Damu ina sehemu ya kwanza inaitwa seli hai nyeupe. Sehemu nyingine ya damu inaitwa seli hai nyekundu. Sehemu nyingine ya damu inaitwa chembe sahani. Chembe sahani au jina lingine tunaita chembe lele. Na sehemu ya mwisho ya damu inaitwa plasma. Plasma ni sehemu ya majimaji ya damu. Sasa basi, ili mwili uweze kupambana na magonjwa mbalimbali, mwili unatumia sehemu moja ya damu inayoitwa seli hai nyeupe. Seli hai nyeupe kazi yake ni kupambana na kiini chochote ambacho kinaingia mwilini. Na mtu anaipataje seli hai nyeupe? Mtu anaipata seli hai nyeupe kwa kula mboga mboga za majani pamoja na matunda. Sasa kinga ya mwili katika mwili wa binadamu tunaweza tukafananisha na utawala. Mfano, kipindi cha nyuma kulikuwa na tawala mbalimbali ambazo zilikuwa na majeshi. Sasa kuna tawala ambazo zilikuwa na majeshi mengi na himaya ambazo zilikuwa zimejizatiti kwa lolote linalotokea. Na kuna himaya zingine zilikuwa na himaya dhaifu na hazikuwa na askari wa kutosha. Sasa zile himaya ambazo zilikuwa na wanajeshi wa kutosha zilikuwa sio rahisi kuzivamia na kuzichukua, lakini kuna baadhi ya himaya zilikuwa ni rahisi sana kuzichukua na kuziharibu. Sasa basi, katika mwili wa binadamu hizo tawala tunazifananisha na seli hai nyeupe. Sasa seli hai nyeupe inaundwa na nini? Sasa hapa tunatakiwa tuone aina za kinga ya mwili. Katika mwili wa binadamu kuna aina mbili za kinga za mwili. Aina mbili za kinga. Kinga mojawapo tunasema ni kinga ya asili. Kinga hii ya asili tunaipataje? Kinga hii ya asili tunaipata kwanza kwa seli nyeupe yenyewe kupambana na kimelea chochote kama bakteria, virusi na fangasi. Mwili wenyewe una uwezo wa kujitengenezea kinga. Mfano, kuna magonjwa tofauti tofauti ambayo tunayo. Mfano, labda kuna ugonjwa ambao umeingia sasa hivi unaitwa corona. Corona ni ugonjwa ambao unasababishwa na kirusi kinachoitwa COVID-19. Sasa basi, kirusi cha COVID-19 kinapoingia kwenye mwili wa binadamu, seli nyeupe ina uwezo yenyewe ya kujitengenezea kinga. Manake kina uwezo wa kujitengenezea kinga na kupambana na kirusi mpaka kirusi kikashindwa na mtu akawa bado anaendelea na maisha yake. Kinga ya asili nyingine ni kinga ambayo tunaipata kutoka kwa mama. Mama anapopata ujauzito Mtoto anapokuwa tumboni, mama anampatia kinga akiwa tumboni, na mama anapomzaa mtoto anaendelea kumpatia tena kinga kwa kumnyonyesha ziwa la mama. Ndio maana tunashauriwa mama anapopata mtoto anatakiwa amnyonyeshe kwa muda usiopungua miezi 6, na mama anapomnyonyesha mtoto hatakiwa ampatie kitu chochote zaidi ya maziwa yake. Hiyo ni kinga ya asili. Ya kwanza nimesema ni seliai nyeupe yenyewe inaweza kutengenezea nini kinga. Pili, mama anaweza kumpatia mtoto wake kinga akiwa tumboni. Tatu, mama anaweza kumpatia mtoto wake kinga kwa kumnyonyesha ziwa lake tu mara tu anapozaliwa. Aina ya pili ya kinga tunaita kinga zisizo za asili. Kinga zisizo za asili kwa jina lingine tunaziita chanjo. Chanjo. Binadamu tumekuwa tukipatiwa chanjo za aina tofauti tofauti. Kuna magonjwa tofauti tofauti, kuna magonjwa ya watoto na magonjwa ya watu wazima. Watoto wadogo ambao wana umri chini ya miaka 15 huwa wanasumbuliwa na magonjwa mengi sana. Mfano, kuna ugonjwa kama surua, kuna magonjwa kama pepopunda, kuna magonjwa kama donda koo, kuna kifaduro na kifua kikuu. Haya ni magonjwa yanayopata watoto wadogo kabla hawajafikia miaka 5. Sasa basi, ili mtoto asiweze kuugua magonjwa haya, huwa tunawapatia kinga. Haya magonjwa ambayo tumeyataja hapa, ili mtoto asiweze kuugua, huwa tunawapatia kinga. Kinga hizo zinamsaidia mtoto ili asiweze kuugua na magonjwa haya. Vile vile hata watu wazima na pamoja na watoto tunaweza tukawapatia chanjo. Kuna magonjwa mengine, homa ya manjano, pamoja na ugonjwa mwingine unaitwa kansa ya shingo ya kizazi. Magonjwa haya nayo tunaweza tukayapatia chanjo kwa watu wazima pamoja na watoto. Sasa basi, mpaka hapo tunakuwa tumeona aina mbili za chanjo. Kuna chanjo ya asili na chanjo zisizo za asili. Ili mtu awe na chanjo, awe na kinga nzuri ya mwili, anatakiwa kama nilivyosema ale vyakula vya vitamini, maanake awe anakula matunda pamoja na mboga mboga. Na mpaka hapo tumeelewana wanafunzi. Sasa basi, kuna mambo ambayo ukiyafanya unaweza kuimarisha kinga yako ya mwili. Mambo ambayo yanaweza kuimarisha kinga. Jambo la kwanza ambalo ukilifanya unaweza kuimarisha kinga yako ya mwili ni kula chakula bora. Kula chakula bora. Ukisema chakula bora maanake unatakiwa ule mlo kamili. Mlo kamili maanake ni mlo ambao una makundi matano ya chakula. Cha kwanza unatakiwa uwe na wanga. Chakula chochote ambacho kinaitwa mlo kamili lazima kiwe na wanga. Pili, kiwe na protini. Vile vile chakula kinatakiwa kiwe na madini. Chakula kinatakiwa kiwe na vitamini. Chakula vile vile kinatakiwa kiwe na mafuta. Nasema mafuta inaweza yakawa mafuta ya wanyama au mimea. Kwa hiyo mtu anapokula chakula mlo kamili anakuwa anaimarisha kinga yake ya mwili. Pili, mtu anatakiwa awe anafanya mazoezi. Mazoezi ya mwili yanasaidia mtu kuimarisha kinga. Usikubali unakaa nyumbani wiki nzima hata hujawahi kukimbia, kucheza mpira. Kwa hiyo unapokuwa nyumbani hakikisha Hata siku moja katika wiki au unaporudi nyumbani, angalau unatafuta mchezo wowote unafanya mazoezi. Vile vile nasema unatakiwa kunywa maji ya kutosha. Kuna baadhi ya watoto anapokula huwa hakumbuki hata kunywa maji. Akitoka asubuhi mpaka jioni hajagusa glasi ya maji. Kwa hiyo tunatakiwa tunywe maji ya kutosha, wanasema angalau lita 3 hata 5 kama unaweza kwa siku unakunywa maji. Kitu kingine unatakiwa kuacha matumizi, nasema matumizi mabaya ya dawa. Kuna baadhi ya watu yani wana utamaduni mbovu wa kunywa dawa, hata kama anajisikia vibaya kidogo tu anakunywa maji, anakunywa dawa. Nakumbuka mimi wakati niko mdogo nilimkuta bibi yangu, ilikuwa akisikia tu anajisikia vibaya kidogo tu anakwambia, mjukuu, hebu nitafutie ile kopo langu hapo, kuna dawa hapo nipe nimeze. Na kesho hivyo atakwambia, na kesho kutwa hivyo. Sasa utamaduni wa kukula dawa mara kwa mara yanafanya kuharibu mpangilio wa seli ya mwili. Sasa mpangilio wa seli ya mwili unapoharibika unasababisha kinga ya mwili kushuka. Kinga ya mwili inaposhuka inasababisha mtu kuugua magonjwa mbalimbali. Vile vile kitu kingine na cha muhimu, mtu anatakiwa awe nini? Apate usingizi wa kutosha. Usingizi wa kutosha. Wataalamu wanasema mtu anatakiwa alale kwa siku angalau masaa 8. Ndo kiafya mtu anatakiwa, anashauriwa alale angalau masaa 8. Unapolala unafanya mwili upumue, mwili unapopumzika unasaidia kinga ya mwili ijengeke. Mpaka tunafikia hapo, nataka tujikumbushe kidogo tulipotoka. Tumejifunza leo kuhusu kinga ya mwili. Kinga ya mwili ni nini? Nimesema kinga ya mwili ni utaratibu wa mwili kujikinga dhidi ya magonjwa. Na nikasema kuna seli hai ambayo ipo kwenye damu inaitwa seli nyeupe. Kazi ya seli hai nyeupe ni kupambana na vimelea vya magonjwa. Na seli hai nyeupe inaimarika vipi? Inaimarika kwa kinga ambayo inajitengenezea yenyewe. Endapo mwili utashambuliwa na kimelea cha aina yoyote kama bakteria, virusi, fangasi, seli hai nyeupe ina uwezo wa kupambana na hivyo vimelea. Kingine tumezungumzia kinga zisizo za asili. Nimetaja kinga zisizo za asili ni kwa jina lingine tunaita chanjo. Nimesema chanjo tunawapa watu wazima na watoto. Watoto tunawapa muda gani? Na watoto ambao tunawapa chini ya miaka 5. Kuna baadhi ya magonjwa wanawashambulia sana, magonjwa ya surua, pepopunda, donda koo, kifaduro na kifua kikuu. Vile vile hata watu wazima huwa wanashambuliwa na magonjwa tofauti tofauti, wanapatiwa chanjo vile vile. Magonjwa hayo nimeyataja ni kuna ugonjwa unaitwa homa ya manjano na kansa ya shingo la kizazi. Vile vile nimezungumzia ni jinsi gani unaweza ukaimarisha kinga yako ya mwili. Nimezungumzia swala la kula chakula bora. Chakula bora ina maana gani? Kula mlo ambao una makundi matano ya vyakula, yaani wanga, vitamini, protini, mafuta pamoja na madini. Vile vile jambo la pili ni nimesema hakikisha unafanya mazoezi mara kwa mara. Vile vile hakikisha unakunywa maji ya kutosha, angalau lita 3 mpaka 5 kwa siku. Usile bila kunywa maji. Kitu kingine, zingatia matumizi mazuri ya dawa. Usinywe dawa bila mpangilio. Uzingatie matumizi mazuri ya dawa. Usinywe dawa bila kufuata ushauri wa daktari. Dawa yoyote ambayo unaikunywa hakikisha unashauriwa na daktari. Cha mwisho nimesema unatakiwa upate usingizi wa kutosha. Unapolala usilale usiku sana, hasa watoto. Kesho unaenda shule, unalala saa 11, unalala saa 9, unaangalia tamthilia, alafu kesho unaenda shule. Hakikisha unalala mapema ili upate angalau masaa 8 ya kulala.
Mpaka hapo natumaini tumeelewana. Sasa basi, kabla ya kumaliza, nataka niwachie zoezi ambalo mtalifanya katika madaftari yenu. Naandika maswali mawili. Kama umesoma vizuri, umenisikiza vizuri toka mwanzo, utaweza kuyajibu bila wasiwasi. Swali la kwanza linauliza, hili ni zoezi. Swali la kwanza linauliza, kinga ya mwili ni nini? Swali la pili, taja aina mbili za kinga ya mwili na mifano yake. Natumaini mpaka hapo tunafikia mwisho wa kipindi chetu. Tutakutana tena kwenye kipindi kijacho. Mimi naitwa Mwalimu Michael Somboko. Tulikuwa nanyi katika somo la sayansi katika mada inayoitwa kutunza afya na mazingira katika kipande ambacho ni kinga mwili. Asanteni na kwaherini.
Elimu ni kazi, tusome, jifunze, elimika. Elimu ni kazi. Elimu ni kazi, tusome, jifunze, elimika.